Tafadhali hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe iliyo chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Asante. Chama kikubwa cha Freemason kimeweza kutoa tamko rasmi kuweza kutaka kafara nyingine, kafara kubwa. Hawa jamaa wameweza kuchachamaa kuhitaji kafara kubwa ambayo inatakiwa kuweza kufanyika mara moja, na hili ni tamko la mwisho ambalo wameweza kumpa msanii mkubwa barani Afrika ambaye ni Diamond Platnumz, na kafara hii inahitajika kuweza kufanyika mara moja kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika ulimwengu wa giza. Na hii ni baada ya kiongozi mkubwa wa Freemason ameweza kutoa tamko rasmi kwa wale wote ambao tayari walishafanya kafara kwa mara ya kwanza, wanahitajika kuweza kufanya kafara zingine tena ili kwa ajili ya kuweza kuimarisha nyota zao na kuendelea kuwa maarufu. Tunafahamu kwamba wasanii wakubwa ambao wamejizolea maarufu katika dunia ya sasa, wengi wao wameweza kujiunga na chama hichi kikubwa cha Freemason kuweza kupata nguvu na kuweza kupata mashabiki wengi. Sasa hawa jamaa wamechachamaa, hawataki kuelewa kwa sasa, na wameweza kutoa maagizo makubwa mara moja yaweze kutekelezwa kwa msanii mkubwa kuweza kutoa kafara ya mwisho. Na hii ni baada ya kuweza kupunguza wanachama wale ambao hawatekelezi kuweza kutoa sadaka na kafara mbalimbali ambazo Freemason wanakuwa wanazihitaji. Sasa mkubwa wa Freemason ambaye ni kiongozi ameweza kutoa tamko rasmi kwa wale wote wanachama ambao wameweza kujiunga katika chama hichi cha Freemason, wanatakiwa kuweza kutoa kafara moja ya mwisho, na kafara hii inaambatana na binadamu, damu ya binadamu kuweza kumwagika. Ndiyo kafara ambayo wanachama wa Freemason mkubwa wao ambaye ni kiongozi ameweza kutaka kuweza kufanyika kwa wanachama wote ambao tayari wameshajiunga na chama cha Freemason. Taarifa kubwa, wasanii wote barani Afrika ambao tayari wameshajiunga na hichi chama cha Freemason, kuna nchi ambazo ndio wafuasi wakubwa, wanachama wengi katika nchi ya Nigeria kuna wanachama kibao ambao tayari wameshajiunga na chama cha Freemason miaka ya nyuma, pia na wasanii wengi ambao wanapatikana katika nchi ya Nigeria. Kiujumla Afrika nzima tayari imeshaandaa kikao kikubwa ambacho kitakutana, wanachama watakutana Addis Ababa huko Ethiopia kwa ajili ya kuweza kufanya maombi yao katika ulimwengu wa giza, na baada ya hapo wanachama wakuu ambao watachaguliwa 10 kuelekea katika jiji la California nchini Marekani kwenda kukutana na kiongozi wa chama cha Freemason ambaye ni kiongozi mkuu wa chama hicho kuweza kuongea yale ambayo wanahitaji pamoja na sheria mpya ambazo zitakazowekwa na kiongozi huyo wa chama cha Freemason. Hivi sasa wasanii mbalimbali tayari wameshajiandaa kwa ajili ya kuelekea katika kikao cha mwisho ambacho kinatarajia kufanyika huko Addis Ababa nchini Ethiopia, ndiko watakapokutana wanachama wote ambao tayari walishajiunga katika chama cha Freemason, ikiwemo wasanii maarufu pamoja na viongozi mbalimbali katika nchi zao. Hii ni baada tu ya wito ambao mkuu wa chama cha Freemason kuweza kuagiza anahitaji wanachama watano kila nchi kuweza kutoka kuiwakilisha nchi yao katika mkutano mkuu ambao utakaofanyika huko katika jiji la California nchini Marekani, ndiko makao makuu ya chama kikuu cha Freemason. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kukujuza kuhusiana na rasmi kafara za mwisho ambazo zinatakiwa kuweza kufanywa na watu maarufu hasa wasanii kuweza kumchagua mtu mmoja ambaye atakayetolewa sadaka na chama hichi cha Freemason. Na hili tamko ni agizo kutoka kwa kiongozi mkuu wa chama hicho katika jiji la California nchini Marekani. Asante sana, asante sana kuendelea kuwa nami. Kama ndo kwanza wewe unaungana nasi, ni kukaribishe kubonyeza alama ya neno subscribe iliyo chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, utaibonyeza mara moja ili kuwa kwanza kupata habari zetu na matukio mbalimbali yanayoigonga dunia kila siku. Ni hapa tu Bongo Mpya, tunakuletea habari zote ambazo zina trend ni masaa 24. Asante sana kuendelea kuwa nami.